Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wote kwa kuhudhuria kwenye mjadala huu muhimu. Ni wiki yetu ya innovation au ubunifu ambayo hii sasa inachukua mwaka wake wa saba, na sisi kama serikali nimezungumza hapa namna gani serikali tunavyoweza kusapoti jambo hili, kwa sababu kwanza liko chini ya wizara yetu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknoloji, kwa maana kwamba COSTECH iko chini ya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo tunalisimamia jambo hili kwa karibu sana ili kuhakikisha bunifu mbalimbali ambazo zinazotokea kwenye nchi yetu zinaweza kusimamiwa, kuratibiwa, lakini vile vile na kuendelezwa ili mwisho wa siku ziende kuwa kubiasharishwa ili ziende kuwa bidhaa ambayo inaweza kwenda kutatua matatizo ya wananchi katika maeneo yetu. Kwa hiyo sisi kama serikali jukumu letu kubwa ni kutengeneza mazingira wezeshi ambayo yatakayowezesha wabunifu wetu kuweza kufanya kazi zao na kuendeleza zile bunifu zao ili kwenda kutatua matatizo yale ya jamii ya kila siku ambayo tunakumbana nayo katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Kwa hiyo jukumu letu hapa katika wiki hii ni kuweza kuona bunifu mbalimbali ambazo zimeweza kuendelezwa na zile nyingine ambazo zimeweza kuibuliwa na namna gani tunaweza kuziratibu ili kwenda kuziendeleza na kuwa bidhaa ambayo inakwenda kutatua matatizo ya Watanzania. Pamoja nasi tunashirikiana na wadau mbalimbali kama nilivyowataja hapa, tumewashukuru kwa support yao, lakini vile vile tumeomba kuweza kuendelea na support hiyo. Lakini kingine ambacho nimekizungumza ni kuhakikisha sasa COSTECH wanakwenda kutengeneza ile framework ya kuweza kutusaidia kutengeneza utaratibu na kanuni ambayo utasaidia kusapoti hawa wabunifu wetu. Lakini sambamba na hilo nimezungumza vile vile tuna eneo kubwa sana pale Bagamoyo ambalo tunaamini kabisa kama tunaweza tukatengeneza kile kijiji cha sayansi cha Bagamoyo kinaweza kikawakutanisha hawa wabunifu wetu kwa pamoja, lakini tunaweza tukawa na one stop center ambayo bunifu hizi zote zikakusanywa kwa pamoja na kuhakikisha kwamba tunazilea na kuziendeleza, lakini vile vile itakuwa ni rahisi kuziratibu na kila mtu anaweza akaziona kwa karibu zaidi. Lakini kama mnavyofahamu, kumekuwa na mjadala mrefu sana bungeni toka bunge lilipoanza, bunge la 12, kwamba elimu yetu bado ina changamoto kubwa sana, kwamba tunazalisha vijana, tunazalisha graduates lakini ambao hawawezi kuuzika kwenye soko letu la ajira. Lakini sambamba na hilo kukawa na mjadala mpana sasa. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Science, Waziri wa Elimu, wakati anatamatisha hotuba yetu ya bajeti ya wizara, tulizungumza kwamba tunakwenda kufungua mjadala mpana juu ya namna ya elimu gani ambayo tunayoitaka, lakini nimesisitiza kabisa kwamba huko tunakokwenda sasa ni lazima tujikite kwenye taaluma ambayo inakwenda kuwa na ufumbuzi katika eneo la sayansi, teknoloji na ubunifu.
Leo tulikuwa tunashuhudia ufunguzi, uzinduzi wa wiki ya ubunifu ambayo ni kwa mara ya saba tunafanya kwa kushirikiana na HDIF na wadau wengine wa maendeleo. Ni mara ya saba, lakini pia tukumbuke wiki iliyopita tulikuwa kule Dodoma tukifanya Makisatu, na tukiwa Dodoma tulielekezwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba wiki ya ubunifu ifanyike nchi nzima, tukianza na wilaya, mkoa, halafu taifa tunakutana Dodoma. Kwa hiyo kwa miaka 7 tuliyofanya pamoja, mwaka juzi ndo aliyekuwa mgeni wa heshima wakati huo Mheshimiwa Ole Nasha mbunge ndo alielekeza kwa maana ya kwamba kama COSTECH anajihusisha na wiki ya ubunifu pia na Makisatu, kwa nini tusiunganishe? Kwa hiyo kwanza tunajivunia cha kwanza kuweza kuunganisha hayo mashindano mawili, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba sasa tutakuwa shindano moja kila mwaka. Tutatafuta njia nzuri ya kuona kwamba wiki siku gani inafaa zaidi au mwezi gani, lakini hiyo ni achievement ya kwanza. Lakini cha pili, huu ni mwaka wa 7, lakini tulivyoanza ilianza kama mradi wa kuonyesha zile bunifu, ile miradi iliyokuwa imefadhiliwa na HDIF wakati huo. Tumeenda tukaja kwamba iwe ni mijadala Kutoa fursa kwa ajili ya majadiliano kati ya wadau mbalimbali ikiwa ni pamoja na watunga sera. Kwa hiyo sasa hivi wiki ya ubunifu imekuwa ni jukwaa. Kama ulivyoona leo pia kuna watu mbalimbali wanatoa mawazo yao, wanashauri na kupendekeza, serikali inapokea. Kwa hiyo kikubwa zaidi kingine ambacho tunajivunia kwenye wiki ya ubunifu ni ile kujenga uelewa wa pamoja. Kwa sababu tulivyoanza mpaka leo watu wanashukulia ubunifu, sasa hivi ile hamasa na uelewa umeongezeka sana baada ya hayo majadiliano. Kwa hiyo tuna mengi ya kujivunia na tunaamini tunapoenda kwa mbele itakuwa nzuri zaidi. Kikubwa kama nilivyosema wakati wa ufunguzi ni kwamba kwa kutumia MAKISATU bunifu nyingi zinaibuliwa. Lakini ukiangalia kabla hapo kwamba namna ya kuendeleza serikali ilikuwa inafanya peke yake, lakini tunadhani kwamba kwa kuunganisha na wadau mbalimbali kwamba hawa wabunifu watapata nafasi kubwa ya kuendelezwa katika nyanja mbalimbali kwa nguvu kubwa. Kwa tuna imani tutafikia wabunifu wengi zaidi kwenda mbele, na kule kuendelezwa kwao au support inayotakiwa wataipata ambayo ni tofauti, sio wote wanataka fedha. Kwa hiyo tukishirikiana wadau mbalimbali, kuna wale ambao wanatoa maybe karakana, wanaotoa maarifa kwa maana ya coaching, ushauri, kwa hao wote tutakuwa nao kwenye platform moja kwa ajili ya kuwasaidia ubunifu wetu. Kwa hiyo tunaangalia kwamba hii uchumi wa viwanda ambao tunataka kuujenga unawezekana kabisa, na bunifu tulizoziona Dodoma na ambazo tunaziona wiki hii, kama tunaamini kwamba kuna ubunifu wengi, kuna bunifu nyingi za kutekeleza ambazo tunakusudia kutekeleza. Nashukuru. Kama tulivyosikia hapa leo, mgeni rasmi ametoa maelekezo kwa COSTECH tusimamie kuhakikisha kwamba ile National Innovation Framework inakuwepo, lakini kikubwa zaidi kwamba Waziri Mkuu wiki iliyopita alitoa maelekezo kuhusiana na ubunifu. Cha tatu, tuangalie kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ndio imeweka serikali iliyoko madarakani saizi inaongelea kuhusu sayansi, teknolojia na ubunifu. Hivi vyote ukiweka pamoja na ule mpango wa miaka mitano wa tatu uliopo saizi unaongelea ubunifu na teknolojia, vyote ukiweka pamoja, ina maana ndani ya miaka mitano ijayo ubunifu utakuwa ndo nini? Ndo lugha ya mjini. Kwa hiyo tutegemee kwamba ndani ya miaka mitano hii ubunifu utaongezeka kwa kasi sana, mifumo inayoratibu na kufanikisha ubunifu itaboreshwa, kwa sababu itakuwa ndio lugha, kwa sababu hatuwezi kutekeleza ilani kama ubunifu haupo. Ile mpango kazi ambao tumesema kwa miaka mitano ule unaongelea ubunifu. Kwa hiyo tegemea kwamba vitu vyote vingi vitakuwa vinaongelea ubunifu, na tuna imani ndani ya miaka mitano hii COSTECH itakuwa na jukumu kubwa sana la kuratibu kusudi hayo yote yatokee.